Hi guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So Team Strong, we unajiprepare aje kuhome, like una prepare aje siku yako ya kuhome, ama ukiwa na madamu wako hapo mnaongeanga nini about your life when you go back to your country? Like Waarabu wanapenda kuuliza mtu sana sana, ukienda unarudi tena? Ukienda kama urudi, in case ukimwambia hautarudi, they will insist to ask unaenda kufanya nini nyumbani. We unawaambianga aje? Like unawaelezeanga ukienda nyumbani unaenda kufanya nini? Cause kuna vile haufai kuelezea deep about your life. Like example, unaenda kufungua kazi, haufai kuambia madam wako unaenda kufungua kazi, haufai kuambia kabisa chenye unaenda kufanya na hizo pesa umetoa kwao, haufai kuambia your plans. Yes, if ni watu mko through na wao, like unaweza waambia yes, naenda na sirudi, but wakiuliza sababu ya nini urudi, tafuta something else, like tell them unaenda kupumzika, maybe mwili inakusumbua. Tell them maybe you are going to get married. Tell them maybe your husband anasema uende ukae nyumbani. Tell them maybe unataka kuenda kuishi na mamako like tafuta something to say. Sababu ni the more una expose mambo unaenda kufanya nyumbani, these people hawakwangi, si wote, okay, some of them they watakuwa happy for you, but wengine watakuwa na kile kikiroho mbaya, na wanakuwa na roho mbaya hawa watu sana sana. So wengi watakuwa na ile huyu anaenda akafungue kazi na hizo pesa ametoa hapa kwetu, sisi tubaki tukinunua msichana mwingine ama tukitafuta mfanyikazi mwingine. Washindwe unaenda ukafungue kazi, unaenda kuishi life mzuri nyumbani, na wamezoea kukutumia kama slave. So ukiwaambia unaenda kufungua kazi, some of them hawatakuwa happy about for you, hawatakuwa happy for you kwenda kujiajiri nyumbani, so watakuwa na ile kinyongo, and because of that wanaweza kufanyia kitu mbaya. Yes, I know hatufai kuamini na mambo ya uchawi ama kufanyiwa. I know we believe in God, but still hawa watu wanaweza kufanyia kitu, and we have seen many. Unasikia mtu alifika nyumbani akakufa, tumeona wengi. So kuna huyu dem ni Muuganda, and guys, acheni niwaambie kama kuna country yenye saa hii imejaza visa mingi mingi Saudi ni Uganda. Uganda last month wamekufa watu wengi sana within one month. Saa hii within one month, like one week, wa Uganda kama wanne wanaweza complain kutesekea ama kuchapwa ama kuumizwa na mabosi wao. Like wa Uganda wako juu sana kutesekea Saudi more than us Kenyans. Yes, I know tuko pamoja, like, but still I know Wakenya tunateseka, but si wengi kama Ugandans. Ugandans wako too much. Mi hata wakisema wafunge Uganda kwanza nitakubali, cause like wanaumia sana, and the way wanapeleka majeneza nyumbani na ni watu wako kwa contract iko high sana, the way like hizo majeneza zinakuwa mingi sana. So huyu dem ni Muuganda, alikuwa amefanya kazi, amemaliza contract vizuri sana, akamaliza contract anaenda nyumbani. Ile kumaliza contract anaenda nyumbani, msichana wenyewe akatoka Saudi akiwa mzuri, airport ya Saudi akiwa vizuri, kufika Dubai akangojeka. Kufika Dubai amengojeka, akakuwa it's like wazimu, ajielewi, ako hivi hivi, like akangojeka. I know you guys mnanielewa, amengojekea Dubai. Sasa mniambie hiyo inaweza kuwa nini? Cause it's not normal. Kumbuka ametoka Saudi akiwa mzima, kufika Dubai ndo amengojeka. Na pale Dubai alikuwa anachukua flight ya mwisho ya kumfikisha kwao. Sa unaweza shindwa ni nini kilifanya angojeke. Obvious huwezi sema ni normal cause it's not. Hawezi kuwa uko mzuri ati mimi niko mzuri hivi and then all of a sudden nimeshikwa na wazimu and I was very much okay. No. That's why guys nawaambia time yako ya kuhome ikifika ama ikikaribia, limit the stories unaambia boss wako. Like I know they may be a good people, but wanaweza kuwa ni maboss wazuri, watu wazuri, but limit zile maneno unawaambia sana sana, like don't expose your life sana kwa watu, unaenda kufanya hivi, naenda kufungua hivi. No, hata waambie jifanye tu you have nothing. Madamu, hata pesa yangu nyumbani imekuliwa, nilikuwa nataka kwenda kufanya lakini hakuna pesa nyumbani, watu wetu wamekula pesa yote. Mwambie hata unataka uende upumzike hata miezi kadhaa, urudi tena Gulf ufanye kazi, cause Wivu yao inafanyanga watufanyie vibaya for no reason, okay? Like wivu wako nayo hao watu inapitanga mipaka. Umefanya kazi guys ukiwa mzima, haujawahi kuwa mgonjwa, like you have been okay all those 2 years ukifanya kazi, and then siku ya kuhome still you are okay. Airport ya Saudi uko mzima kabisa, then ukifika Dubai ambapo unachukua ndege yako ya mwisho, flight yako ya mwisho ya kukuweka kwenu, unangojeka wazimu. Huyo msichana alingojeka hivyo, ilikuwa jana, ikabidi aachwe pale hospitali. Flight yake ya Dubai ikamwacha. So as now ako Dubai hospitali. Flight ilimwacha. Flight ilimwacha. Like guys, wacheni kuamini hawa watu. Tunawapenda but we have to know that hawa watu roho zao, hawa Wafilisti roho zao like hawananga zile roho za kutenda uzuri. I don't know why, but hawa Wafilisti wa Saudi hawananga ile roho ya kutenda wema. Hata wafanyie mazuri gani, hata uishi na wao waje, wanaweza kukutenda for nothing. Msichana amewafanyia kazi vizuri, amemaliza contract vizuri, badala wamwachilie hata wamubariki, aende kiroho safi. Walimfanyia vile walimfanyia. Akafika Dubai amekuwa wazimu. And you guys, mimi nawaambianga be careful with the kind of gifts unapata, like zile zenye unapatapata kutoka kwa hao watu, kuwa makini sana. Zingine ziko very good, ziko very very good, mzuri sana, but still usiwaamini sana. Some of them wanaweza kupea mafuta. Me, I'm talking about mafuta cause ilikuwa last year but one, niliona msichana amegeuzwa wazimu na mafuta. Perfume, I guess perfume. Yeah, alipewa perfume akajipulizia, akaanza ni kama kupoteza hivi hivi, amekuwa wazimu wazimu, akapoteza memory kabisa. Pia sisi Kenya ilikuwa last month. Was it last month? Ama few months ago kulikuwa na huyo demu amekuwa wazimu akifika airport Kenya. I don't know if mliona hiyo video iliwekwa na Ivano TV. Ivano na guys alipost Ivano aliweka hiyo video juu nilikuwa nayo kwa ile channel yangu ingine. Iko Ivano, iko wenye mnaenda kwa Ivano TV, you can watch it. Kufika Kenya airport akakuwa wazimu. Ya ameshuka ndege but akishashuka ndege akakuwa wazimu. So hii kesi huyu msichana Muganda si ya kwanza na si ya mwisho. So guys, kueni makini sana siku zako za kuhome. Kuwa makini sana na zile magift unapewa pewa hapo. Kuwa makini sana na zile vitu unakula. If kwa hiyo nyumba umeishi kwa hiyo nyumba hawajai kukubaia zile machakula za nje. Kuna hizi chakula zenye ubaiwa nje nje, ma restaurant, KFC, I don't know, McDonald's, hizo zote kama umeishi kwa hiyo nyumba na haujawahi baiwa, then siku za mwisho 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 ukimalizia contract wakikubaia hizo chakula eti uletewe hivi, jiulize maswali mingi sana. Some of them wanakuwekeanga poison ya kukua polepole kwa hizo chakula. Yeah. Jiulize maswali mingi sana, kwa nini nikapewa hii? Guys, nikawaambia siku za mwisho mwisho kama umepewa vitu kama Cutex, avoid sana kutumia hizo Cutex. Weka kwa bag, enda nazo. You can even enda urushe, I don't know, but siku za mwisho mwisho avoid kutumia zile vitu umepewa. Unaweza kuwa umepewa vitu mingi sana, but moja ni ya kukuharibu. Yes, sisi wote tunatakanga kupata magift, but guys, sometimes tunafaa kuachana na hizi gift ndo tuweze kujiokoa. Manake hujui huyu mtu anakutakia aje. And mahali imefika sasa tunafaa kuamini that hawa watu hawatukatakiangi mazuri hata kidogo. No, hata ufanye nini hawatutakii mazuri. Na ukipata wenye wanakutakia mazuri ni 2 out of 10, 2 out of 10, so hawapatikani kwa wingi. Ni vizuri tu kuwe makini. Hata umemaliza contract vizuri, oh, umebaiwa nguo ukaambiwa hii nguo vaa ukirudi nyumbani, na wewe bado unaivaa. Anakuchagulia nguo yenye unavaa. Ni yeye amekuletea nguo alafu anakuambia ukirudi nyumbani vaa hii. Kwa nini uvae? Kwa nini uvae? Yes, anaweza kuwa amekuletea nguo mzuri sana uvae ukirudi nyumbani. Kwa nini akuletee uvae hiyo siku? Kataa. Amekuletea Cutex. Yes, juu anajua ukirudi nyumbani utataka kukaa smart, but usijipake, wachana nayo. Amekuletea ma perfumes. Juu anajua ukirudi nyumbani lazima utataka kusmell good, but wachana nazo. Usitumie.
Anything yenye una receive siku yako ya mwisho, unaweza letewa ma necklaces, wengine hata pete. Usitumie, manake wanaleteanga mtu zile vitu wanajua, yes, huyu akienda nyumbani atataka kukaa smart, atataka kutisha watu wa kwao waone ametoka majuu. Wacha tuende tumbaie ka necklace ka pesa mingi mingi hapo na tukaharibu. Ukishavaa haka hivi wazimu, ama ukishavaa haka hivi magonjwa zinakushika. Hebu kueni makini ile kitu unapewa. And guys, jifunzeni kitu hii. Siku yako ya kuhome, tumia zile vitu zako zote umenunua. Unaona, kama hujanunua kitu, my friends, hata rudi kwenu na uniform. Kuna msichana alio mingi na uniform na alifika kwa akiwa mzima. I don't know kama mliona huyo msichana kwa airport na uniform, alifika kwa akiwa salama. Kama hujajibaia kitu, zile vitu unapewa siku za mwisho mwisho uzisitumie. Juu hujui ni gani ni nini, kwa nini wamekupea na haujui wanaweza zifanya nini hizo vitu. Unatoka ukiwa mzima hivi unafika airport utakuwa wazimu. Guys, maze, it's so sad. Very very sad. So guys, kueni makini. Siku yako ya kuhome guys, nawaambianga hivi. Na saa hii kuna Ramadhan, Ramadhani inakuja. Kuna Noon, kuna Shein, kuna Amazon. Hizo zote ziko na ofa, manake ni Ramadhan. Download app pale, nunua chenye unataka, watakuletea kwa gate, ulipe COD. Watakuletea uwapee pesa kwa gate, uchukue vitu zako. Lakini mambo ya ukihome ati unabaiwa nguo, ni yeye anakubaiya nguo, anakuchusia nguo unavaa. Like it's okay, anaweza kuwa ako na nia mzuri, but guys, protection is better than cure. Vaa ile nguo yako umenunua guys, ile yako umenunua, vaa hiyo. At least ukuwe sure nitafika kwetu salama. Hizo manecklace mnapewa hapo na mnarusha tu kwa shingo, kwa cheni. Mabangles unapewa tu, hata wengi wenu hamkumbukangi kuomba, unarusha tu kwa mwili. Kuwa careful. Mapete, like be careful. Ukipewa kitu kwanza fikiria sana, like siku za kuhome, ukipewa kitu ati una home kama kesho, alafu leo usiku unaletewa pete na wewe na akili yako timamu unaivaa kwa nini? Ka necklace unakarusha kwa shingo immediately. Kueni careful. Yes, sisemi huyo wako ni mbaya, sisemi boss wako ni mbaya, but kuwa tu makini, jitahadhari, manake tumeona mingi visa nyingi zikitokea. Huyu ni Muganda amekuwa wazimu akishafika Dubai airport. Tuko na Mkenya few months, ilikuwa 3 months ago, I don't know 3 ama ni 2 months ago, alifika nini Kenya airport akakuwa wazimu, akakuwa ni mtu anatafutiwa kwao ni wapi, na ametoka huku akiwa timamu. Guys, hebu tukue makini. Na ukipewa kitu unaiombea kwanza, si ndio? Thank you so much for watching na Mungu awalinde. Tafadhali kumbuka kusubscribe. Bye.